Hii barabara inaenda
Hapa basi ni mafundi wamekosea
Tupateni namba yake ya simu.
Kwa sababu kama hapa kuna hatua kule mbele na kwa
Kiongozi nasikia.
Mimi naitwa Onesimo Paul Mkojera. Tangu mwaka 65 hii barabara ipo.
Ndio.
Tangu zamani. Lakini mpaka sasa hivi tunashtukia barabara huku watu wamejenga mbele ya barabara hiyo.
Ndio.
Sasa tunakosa sehemu ya kupitisha nini rasilimali zetu kuingiza ndani nyumbani kwetu. Tunakosa njia. Sasa tulipoona amejenga hapa, sisi tukaona kwamba afadhali tu nini tulalamikie serikali. Kwa nini sisi tunazuiliwa njia ya kupita, au tukipata tatizo lolote lile au nyumba imeungua, gari ya zimamoto itapita wapi kuja kunini kuzima moto uliotokea sehemu hizi huko. Sasa tukaona kwamba afadhali tu tulalamike, kwa sababu tofauti na hapo tutashindwa namna kunini ya kuleta vifaa mazao yetu pamoja na kusaidiwa na serikali kuzimiwa moto uliowaka ndani ya eneo hili hapa. Na ndio maana tuko hapa sasa hivi kwa ajili ya kuangalia hili tatizo, kuelezea hili tatizo lilivyokuwa. Hii barabara iko tangu zamani sana. Nazaliwa hii barabara ipo.
Mwaka gani ukihisi mzee kwa
Tangu 65 na kurudi nyuma wake, mimi wakati natamka naenda chekechea hapo, mimi naona barabara hii inapita.
Mafundi huyo huyo mwenye eneo ndo amekuja akawaambia msiendelee. Hii barabara natakiwa nivunje hapo ili toke. Maana hii barabara simetokea kule na huyo alijenga kwa makosa. Hiyo ni kweli. Na yeye alivyoelezwa, faza alivyoelezwa akaweka hichi kijiti hapa akasema basi hata mimi ninapovunja hapa, maana hata yeye anapavunja pote. Ninapovunja naacha barabara. Lakini hiyo ya kusema kwamba kama Julius alienda akaja tena nyuma akamwambia we jenga, lakini yule jana alikuja akasema hawezi kufuata hilo aliloambiwa na mwenyekiti kwamba hilo jenga. Yeye lazima aache njia hapa.
Mimi ni Pauli Peter Mkojera. Tulikuwa tunaongelea swala la kero za njia zinazofungwa na kijiji, yani ambao mwenyekiti wa kijiji akiwa na vitongoji wake wanavyoziuza njia, wananchi wanakosa sehemu za kupita. Na tulijaribu kumfuata, mimi nimfuata mwenyewe ofisini, nikamwambia mzee, mbona unafunga njia? Akanambia hapo hamna njia. Nikamwambia mbona njia iko tokea zamani? Na akadai kwamba eneo hili halina njia. Kwa hiyo nikamwambia mzee, mfano ikatokea moto umewaka au shida yote imetokea kwa mwanakijiji hapo, mgonjwa, itakuwaje juu ya hilo? Akasema mimi nimesema kama mwenyekiti wa kijiji hapo hakuna njia. Basi nikamwambia mimi siishi maeneo haya, lakini mimi jambo nimeliona hata mimi sio jambo la vizuri, kwa sababu watu wananungunika, na wewe ni baba yangu, nimeona nikufuate nikuulize swala la hiyo njia. Na mimi pamoja na kule napokaa pia kuna njia nimefungiwa na jirani, na nilimfuata nikamweleza, na nilisumbuana na yule jirani mpaka tukapelekana polisi. Yule jirani aliuziwa eneo kwa, yani aliuziwa tu eneo, hata kijiji nadhani alifahamu kwamba kuna eneo liliuzwa pale na barabara ilikuwepo ya muda mrefu, lakini pia mzee alidai kwamba pale hamna barabara na mimi sina barabara kuingilia nyumbani kwangu. Kwa hiyo nikamfuata tena mzee juzi, nilipofuata kuhusu swala hili, niliposikia tena anasema basi hamna njia, kabidi nifuate viongozi wengine wadogo wadogo tujaribu kuangalia jinsi ya kuweza kusaidiana na wananchi wa eneo hili. Ndio hilo tu nilikuwa naongelea jambo hilo.
Nini sasa maombi yako kwa serikali?
Kwa sisi tulikuwa tunaomba serikali tusaidie tuweze kupata njia za vijijini za kuingilia manyumbani kwetu, na njia ambazo hata mtu akiwa na shida aweze kusaidiwa hata na wananchi baadhi, hata gari iweze kuingia kumsaidia mtu akiwa na shida.
Mimi naitwa Sadiki Ali Mdee. Niko halmashauri ya kijiji, kamati ya ustawi wa jamii. Ni mwenyekiti wa kamati ya ustawi wa jamii. Kinachokuwepo hapo ni kwamba wakazi wapo wamelalamikia hii barabara kwamba hii barabara imefungwa, wakati barabara ilikuwa inatokea kule kuelekea tarafani kuelekea barabara ya Kilwa. Sasa walivyolalamika, hilo swali likaja mpaka ofisi ya kijiji. Tukaambiwa kwamba kwenye ofisi ya kijiji tuje tulikague ile eneo hapo. Sasa ndio tumekuja kulikagua ile eneo ili tujue kwamba ni nini chanzo cha kufungwa hii barabara. Sasa tumeambiwa kwamba hii nyumba ndio imesababisha hii barabara ifungwe. Kwa hiyo tunataka wale walalamikaji, ili tukishapata wale walalamikaji tujue kwamba tunaenda nao mbele kimtindo upi.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.